Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Narok County kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir. Ili ndio eneo la mbunge Johanna Ngeno ambaye alipoteza maisha yake kwenye ile ajali mbaya ya ndege ambayo ilitokea kule Nandi County. Na viongozi mbalimbali watazamaji wangu walikuwa wamefika kwenye ili eneo ili kuendelea kuomboleza na familia na pia kuendelea kupanga vile ambavyo watakuwa wanampumzisha siku ya Ijumaa. Na kuna mbunge wa eneo bunge la Kapseret, mbunge Oscar Sudi. Huyu ni mbunge wa UDA watazamaji wangu, ambaye yuko mstari wa mbele kuwa pamoja na familia na kuhakikisha kwamba anaendelea kusimama na familia wakati inapitia hiki kipindi kigumu. Na ni kiongozi ambaye anaonekana ni mmoja ya wale ambao wanaendelea kupanga siku ya kuja kumpumzisha Johanna Ngeno. Lakini watazamaji wangu, siku ya leo wakati Oscar Sudi na viongozi wengine walikuwa wanaendelea na shughuli zao za kuomboleza, kuna huyu kiongozi ambaye anajulikana kama Johana Kamilan. Hapo awali alikuwa amewaonya Wanandi na kuambia kwamba hasijaribu kuwaona kwenye mazishi ya Johanna Ngeno. Alizungumza hadharani na kwa hivyo alizungumza na hasira na hatujui ni yake ilikuwa ni nini. Lakini siku ya leo watazamaji wangu, tumeweza kujionea vile ambavyo huyu kiongozi amefika pale na goons ambao walikuwa wanataka kuvuruga shughuli ya kuendelea kuomboleza, na maofisa wa polisi watazamaji wangu walilazimika kuanza kufyatua risasi ili kuhakikisha kwamba kuna hali ya utulivu ambayo inapatikana. Na katika zile pilika pilika watazamaji wangu, huyu Johana Kamilan inasemekana ya kwamba ameweza kupata majeraha na sasa hivi anaendelea kupokea matibabu kule hospitalini. Na watazamaji, kabla ziendelee kuelimisha zaidi kuhusiana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata sasa hivi kutoka kule Emurua Dikiir kuhusiana na hii fujo na ghasia ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo kwenye hafla ya maombolezi, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanaendelea kuchemka kule maeneo ya Narok County kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir. Kuna viongozi ambao wametangaza vita, kuna viongozi ambao wametangaza kukabiliana na Wanandi ambao wataonekana kuhudhuria hayo mazishi. Sio mwingine watazamaji wangu bali ni Johana Kamilan. Na alizungumza watazamaji wangu wakati alikuwa kwenye lile eneo ambalo ile ndege ilianguka, na akasema ya kwamba atakabiliana na wale ambao wataonekana kwenye hayo mazishi. Na tayari unaona kuna goons, kuna fujo na ghasia ambazo zimeanza kufanyika. Ukiona inafikia mahali mpaka maofisa wa polisi wanaanza kufyatua marisasi ama kutupa tear gas, basi inamaanisha kwamba huyu kiongozi alikuwa amejipanga na wale goons wake na walikuwa wako tayari kuvuruga hii shughuli ya maombolezi ambayo ilikuwa imehudhuriwa na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali imekuwa siku leo, vile ambavyo kumekuwa na vuta ni kuvute, kumekuwa na ghasia, mkutano ukasimamishwa kwa muda, yale maombolezi yakatatizika, lakini baada ya maofisa wa polisi kufyatua marisasi na kuleta utulivu, shughuli imeweza kuendelea. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mamache okas ine. Skero, kimi mazishi nebo Joanna. Makata mwowo. Makimache chito nemamoche kwo en yu. Ma oba en ireu. Weri. Kiborin nguni. Osisinke. Makimache kebekyi Joanna. Park him. Mara kurudi Joanna, ongoba. Mara.
Komanda pole pole chairman. Komanda pole pole. Stanley nyonyo chairman. Nyoni Stanley nyonyo. Nyo chairman leo. Kaka komanda pole pole chair. Ngwan man, ngwan.
Nyokomutwech akolasin nyone president nebo Republic of Kenya.
Miten chairman komanda pole pole. Manda Pole pole.
Omanden kobek. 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 Kokibur any. Kokibur biik chekochome Joanna. Chemoe kekonor komie Joanna.
Iman.
Chemoe kekonor komie Joanna. Chemoe kekonor komie Joanna. Chekicham komi ak Joanna. Chekicham komi ak Joanna. Obur bak.
Ongwen kalyet inye matotiny. Matotiny Kamilan sikomanda en kalyet. Abaka komanda en kalyet Kamilan matotiny.
Matotiny. Matotiny kwa en kalyet, matobir Kamilan. Obakach kwa en kalyet. Matobar, matobar. Matobar ole. Matobar ole. Hey, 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 tuombe, tuombe. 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 Tuombe, tuombe. Wacha kelele mingi, tuombe. Tuombe, tuombe. Tuombe. Ongeza bikyok, obakach boriet, ongeza. Ongeza. Ongeza ole, obakach boriet ak ongeza. Ongeza, kakibwone kikoikoisie kama kebwone boriet. Hadi asonam boriet kokakibwone kikoikoisie. Kakobwa toek, obwa boriet o bikyok. Kalya, mutyo, mutyo bichu bo koroni. Obakach boriet, omutyi chon kwa en kalyet ak ongeza. Osisikei kesa. Osisikei kesa ole. Ara kalyan ole, nongesisikei kesa ole. Bane boriet bikyok. Obakach kesa ole. Obirchini ne, nobakach kwo. Ongeza. Jehova kwandanyon laitoriat nebo kipsengwet nemi kobotech akot mi kobotech ot en karononi. Kimi taing'ung Jehova nenyon, kimwoe kongoi amun kaimutwech baka koroni Jehova. Kakebwan kaiyeb kap Yohana Kiptayat.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Kwa kweli watazamaji wangu, huyu kiongozi Johana Kamilan kutoka kule Kilgoris alikuwa amejihami na wale gunzi wake, na kama sio uwepo wa maofisa wa polisi watazamaji wangu ambao wamemsaidia Oscar Sudi kukabiliana na hawa goons, sasa hivi pengine ile shughuli ingekuwa imetatizika na kuna majeraha kadhaa ambayo ingekuwa imeripotiwa, kwa sababu wale goons walikuwa wamekuja na nia mbaya kuvuruga na kuhakikisha kwamba ule mkutano hautaendelea. Tunashukuru maofisa wa polisi watazamaji wangu kwa sababu wamefaulu kuleta amani na utulivu. Chanzo cha huyu Johana Kamilan watazamaji wangu kukuja na wale goons kuja kuvuruga ule mkutano bado hakijaweza kubainika, hata kama walimpoteza kiongozi wao, lakini hakuna ushahidi wowote ambao unaonyeshana ya kwamba wale ambao walimuangamiza ama kwa njia moja ama nyingine walihusika kumwangamiza wanatoka kule maeneo ya Nandi. Sasa watazamaji wangu, sijui nyinyi mko na maoni gani kuhusiana na haya mazishi ambayo tunatarajia kufanyika siku ya Ijumaa. Je, kweli yatakuwa ya amani na utulivu ama huenda kuna fujo na ghasia, wananchi huenda wakaandamana wakitaka haki kwa kifo cha kiongozi wao kutoka kwenye eneo bunge la Emurua Dikirr, Johana Ngeno? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.